Mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika WYDAD Casablanca wameichabanga Simba katika mashindano ya ligi ya mabingwa kwa mikwaju 4-3. Mechi ya ligi ya mabingwa kati ya Simba na dhidi ya WYDAD Casablanca ilipigwa majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo ilikuwa ni saa 2 kwa saa za Morocco katika uwanja wa Mohamed wa tano mji wa Casablanca. Baada ya dakika 90 ikiwa ni 1-1 baada ya goli la Simba la nyumbani na kunyukwa moja na WYDAD huko nchini Morocco, ikafuatiwa mikwaju ya penati ambapo Simba kupitia wachezaji wake Shomari Kapombe na Clatous Chama walikosa penati mbili na kuipa WYDAD ushindi wa 4-3. Mchezo huo ulikuwa ni nafasi ya kipekee kwa Simba kutinga nusu fainali ya mabingwa baada ya kuingia mguu mmoja katika ushindi wake wa nyumbani dhidi ya mabingwa watetezi WYDAD. Katika kuongeza hamasa, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliongeza motisha kwa timu za Simba na Yanga kutoka shilingi milioni 5 hadi shilingi milioni 10 kwa kila goli litakalofungwa na timu hizo endapo zitafanikiwa kufuzu kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho ambao ni kwa upande wa Yanga. Simba imekuwa kwa sasa timu iliyobaki ni Yanga katika kombe la shirikisho, ikisubiriwa kwa hamu kama itaweza kupeperusha bendera ya taifa katika uga wa kimataifa. Hii ni Mimi Online TV. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.